Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tupitia tumekutana hapa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari. Tupo na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa siku ya jana kuwa ameandika caption yake moja safi akisema kwamba yeye bana sasa hivi light kama maneno ya watu wanaomsema yangekuwa yanamfikia basi angekuwa ameparara kweli kweli, angekuwa amechafuka, amekuwa na sura ya ajabu, angekuwa ni mbaya. Lakini kwa sababu Mungu aliye naye ni mkubwa kuliko chochote, hata wakimwongea nini, hata wakizungumza kipi, yeye hashuki zaidi ya kuendelea kupendeza tu na kuwa mpya. Sasa Team Zari bana wenyewe kama kawaida yao huwa wataki kumpa amani huyu dada. Yaani piga huwa garagaza, hawataki kuona kabisa, hawataki kuona kabisa huyu mwanadada akiishi kwa furaha. Sasa hivi yuko zake huko China, amefuata mzigo, lakini wanakuambia kwamba ameenda China ya vijijini, yani China let's say kama si kama ni wapi, yani let's say mtu anatokea nchi labda nchi nyingine anaenda Tanzania, badala ya kufikia Dar es Salaam au kufikia Mwanza au kufikia Arusha, miji mikubwa basi zile, akaamua kufikia akafikia hata wapi, tutolee mfano labda Songwe, yani huko Songwe ndani, lakini sio alafu nakwambia niko Tanzania. Au akafikia Manyara huko, akafikia Kagera huko ndani kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kaamini kwamba niko Tanzania, lakini ni Tanzania ya vijijini. Kwa hiyo Hamisa Mobetto badala ya kwenda kwenye miji mikubwa akaenda kwenye miji ambayo ni midogo, lakini yupo Guangzhou China, na Guangzhou ni moja ya jiji kubwa sana nchini China. Lakini Team Zari anakuambia kwamba ukiangalia ile picha ambayo aliweza kupiga akiwa huko China, wale wa China ambao wanaonekana kwa nyuma ni wale watu ambao wanaonekana na hali ya chini kabisa, watu wale wa hali ya chini, wa China wale wa hali ya chini, ndo wanaonekana hapo kwenye nyuma ya picha ya Hamisa Mobetto. Wameweza kuzoom na kupost kwenye page yao ya Instagram, wanasema kwamba poor Chinese guy see his back, kwamba wanasema maskini huyu kijana wa Kichina bana, hebu angalia kwanza huku nyuma, nyuma yake kuna mtu ambaye ni wa ajabu kweli kweli. Hamisa Mobetto amepiga picha mdada wa watu, maskini wa Mungu, kijana ametulia, lakini kuna mwanamke ameenda kujipendekeza, amejisogeza kiuno chake akapiga picha, anataka tu huenda kumtega kijana wa watu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo manake Hamisa yuko China, lakini anataka tena kuwatega wanaume wa China waweze kumpenda. Huyu akaja kusema kwamba mbona kama vile yupo China ya vijijini, mbona yuko kama vile China ya vijijini, wala hapafanani na China, ni kama vile tu yupo Kariakoo ameenda kutafuta mzigo. Wasi kwamba wait, did this woman woke up and choose to live her entire life in someone's shadow? Wanasema kwamba kwa kweli hata nguo anazovaa mara nyingi huwa anamkopi Zari the Boss Lady. Nguo nyingi anazovaa Zari utaziona baada ya siku kadhaa amezivaa Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba hii sio China jamani alioenda huyu mwanamke. Hii sio China, hii sio China. Itakuwa ni nchi nyingine, ila location tu ndo anakuwa anatuambia yupo China, lakini sio China. China gani imekaa namna hii? Wanasema kwamba first thing nilichogundua huyu mwanamke anapenda sana jamani. Wanasema kwamba hope she will also copy Tiffah and Nillan's DNA. Maana kila kitu yeye ni mtu wa kukopi tu, ni kila kitu anamkopi Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Zari ndo mwanamke mzuri jamani, mtasubiri sana. Wanamwiga kila kitu lakini hawawezi. Wanasema kwamba was looking at guy behind. Nilikuwa namwangalia Zari. Hapa akaandika vitu vya Abuja. Wanasema kwamba lakini Hamisa mbona kama vile analazimishaga vitu jamani, analazimisha kumkopi Zari kila kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, lakini ajue kabisa Zari ni habari nyingine, wala hawezi kumfikia kwa chochote. Arizike na maisha yake ambayo anayaishi. Akitaka kumwiga Zari the Boss Lady atapotea kabisa, atatoka kwenye njia, maana Zari sio mtu wa kuigwa, yule ni wa kimataifa, yule ni level zingine. Yaani kuna level na levels. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni levels. Hatari kweli kweli. Unasema kwamba mbona ni kawaida jamani, mbona mnamwandama hivyo?
Huyu hapa kidogo anakuja kumdefense Tanasha Donna, Zari the Boss Lady kwamba sorry, Hamisa Mobetto kwamba msimwandame sana, ni kawaida, acheni kumuongelea sana kwa mabaya, ongeeni pia na mazuri yake ambayo huwa anayafanya. Lakini wenyewe sasa ndio hivyo, timu Zari huwa hawaoni kama Hamisa Mobetto huwa anafanya mazuri. Yaani wao wanaamini kwamba siku zote Hamisa ni mtu ambaye anafanyaga vitu vya ajabu kweli kweli. Hakuna kizuri hata kimoja ambacho aishawahi kukifanya hata siku na moja. Labda tusubirie atakujaga afanya, lakini kwa sasa wao hawaoni. Wasako my queen, my baby, Zari the Boss Lady ndo role model wao wa Tanzania wote mastaa. Kwamba huyu hapa naamini kwamba Zari the Boss Lady bana ndo role model wa wanawake wengi wa kibongo, yani role model wao, watake wasitake, anawafanya waonekane na wao pia wamo kwenye chat, kwa sababu anamwiga vitu vingi ambavyo huwa anavifanya mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Sasa kwamba huyo kijana angejua nyuma aliyenaye aliyepiga picha nyuma yake ya mgongo ni tapeli mkubwa, basi angekimbia mara moja, maana huyu ni mdangaji mkubwa, international mdangaji. Kwamba hapo alipo yupo amefuata mzigo, lakini pia anatafuta madili mengine ya udangaji. Lakini ndio hivyo bana, unaambiwa ukiwa binadamu lazima maneno kama haya yawepo. Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto nadhani pia ashagazoea kwamba bwana ni kawaida sana, yani mtu kukuzungumzia kwa mabaya, kukuongea kwa mabaya ni kawaida sana. Inabidi sometime ukubali tu kwamba hii ni sehemu ya maisha, nimechagua kuwa star, lazima changamoto kama hizi niweze kukutana nazo, na hakuna cha kupinga, hakuna cha kupinga. Ukishaamua kuwa star, vitu vingine inabidi uviache tu vitokee na watu wengine waongee, siku ziweze kwenda. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, aweke mtoka hapo chini stop nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ndio subscribe, baada tukia kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Unagusa maandishi hayo, lakini baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kienda kupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo daily lazima sisi tukusogezee, mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me for more updates za kila siku. Mr. Care, Mr. Update wako wa kila leo. See you. Ciao.